Hi guys, manze, hi guys. Ama ni introduce kaa kanchi ama mnataka ni introduce aje, lakini hii video sasa ni ya Waziza. The big man in the house sasa ndio mnataka kuona hapo hivi. Welcome back to YouTube channel. If you like the video, subscribe, share, comment na hizo vitu zote zenye mnaambiwanga hapo. The Takid's wako hapo hivi manze. Unajua leo ni lini? It's Father's Day. Umeona na kando yangu hapo hivi the Mziza, the Takid, the Master. Na alongside bado waziza wengine bado. Mi ndo mdogo, jadi mbona mi ndo nabonga sana. Let me give it to the biggest kwanza, ambie rada.
Inasikika, inasikika, ina record kweli.
Fiti hizi wanaona hapa firstborn, na leo ni Father's Day ya na celebrate Father's Day. Acha tuone
Halo, halo, halo. Najua mmenikawia kawia,
Prodigal son, prodigal son.
lakini niko bado. Unajua ni mashughuli hapa na pale, pale na hapa, kule na hapa. Sijui kama mmenielewa, lakini nina rada. Unaona? Aya, sasa leo ni siku ile ya Waziza, Father's Day, Father's Day. Sasa juu ya kukuwa na mziza mfisa, imebidi tunamsurprise na mizinga. Unaona?
Kibuda, kibuda, kibuda. Mnajua vile tu si hufanya.
Aha. Ah, wenyewe nimekaribisha vijana hapa, wacha niwakaribishe na nini mazee na kuwagotea at least. Vijana wamekuja area, lazima tujue ni aje. Pia ni Father's Day, lakini ni Father's Day pia ya hao vijana bado juu.
Bana, tumeingia usha tushaanza content hadi tujagoteana jo.
Lakini msianze kuniuliza eti yo ni Father's Day yao pia, kwani vako ni gani? Hujaona watoi wajukuu wangu nini? Hiyo mtakuja kuona.
Stay tuned.
So mavijana niambieni mazee, kumekuwaje bana? Si Father's Day tumeamua lazima tujibambe mazee.
Bana,
Eh, unajua ni kila siku manze.
Hata
Nimejileta weekend vizuri.
nimejileta
Weekend vizuri.
hata sasa nataka niwacheze nini, lakini nini videographer wetu na yeye wako zake, wacha nicheze mwingine yenye nachezea hapa.
Cheza na
Ah, wewe unajua hii mko mshachapa chapa sana bana, hadi imeisha hii sasa. Sawa, hiyo lazima ningeimaliza tu hivyo.
Yeah, manze.
Sasa hawa wengine watu si wa hiyo part, sasa inabidi nini wa hii area eh?
Sasa ni wazae.
Malizia tu hapa hiyo ingine niko Vice.
Gani?
Viche viche.
Unataka kuchapa hii?
Malizia.
Eh, Vice.
Vices.
Oh, ni too short, si ndio? Short wanda tu kiasi, si ndio?
Eh,
Takid siwache mwenye anajua kuweka shots aeke.
Ni Father's Day,
Ah, hakuna cha mwenye anajua ni
Ati
acha
Father's Day, ni mimi ndio
afanye.
ashughulike.
nakaribisha watoi. Wewe nao umetokea wapi? Aya, wewe tunajibamba na wewe umeleta nini hizi kwa meza?
Cheki, cheki.
Seriously. Na haya vijana,
Kuna watu wengi wameni inbox.
tunataka kupiga hiyo shot.
Oh, niache kwanza.
Yangu ilikuwa wapi nini? Haya, season is all about all the fathers in the
To all the fathers manze.
All the fathers in the world.
world, the Takid's fathers, sons of Takid
Yeah.
Bana hadi sitakosa
wenye wamekuja wamekuwa fathers.
Sons and fathers.
Yeah.
eh.
Sons and fathers, yeah, that's true.
Eh,
Ni hiyo yenyewe.
May all this be
Ati
Granted yenyewe.
yeah.
hizo zote.
ati may all this be granted. Hadi hamjui kumake a wish.
Sasa wewe useme, si useme toast.
Si ndio?
May all
Ni
Ah, we hiyo
your wishes
toast.
ituhusu, hiyo ni yetu.
hamjui
Si wish ni toast.
Ah, hatutaki kuambia ni nini tunataka kuweka.
Si wish ni toast.
Okay. May all these guys, may all these sons of Takid Master, si unyamaze nimalize ujute nataka kusema huko kwa ubongo yangu.
all your wishes. Ati Takido, yeah. Aya.
May all these sons of Takid Master be the best polygamous in the world.
Cheers.
Jonas.
Hiyo nani?
Jonas. Jonas.
Eh, ndio.
Jonas. Jonas.
Ah, Sky King, Sky King, Sky King.
Hiyo jina ni ufala. Eh, hiyo ya Jonasi hiyo nayo ikubambi.
Sasa mabrian wamewachua sasa, hii ni majon.
Sasa hizi nimewafungulia kila mtu nini iko kwa meza, jibambe na vile unaendelea.
Okay, by the way, nimeinboxiwa ati watu wengi wanapenda hiyo kachumbari yenye Takid Official ana make.
Na nani tena?
So chef in the family mnamuona. Machef ni wengi lakini mwenye amejitokeza, mwenye anajulikana ni huyu hapa, huyu hapa.
Nataka gani? Ko. Alafu na gani?
So yeye ndiye anatuprepare kachumbari yetu.
Ah, okay.
Wewe mko kucheza na hii ni
Guys, leo ni Father's Day.
Kwani hiyo hatuchezi nayo?
Takid, hey, Takid, Takid, I'm
Sasa madha unafanya nini area bana?
Ni vile yani niko busy na vijana, okay, sawa.
talking. I'm talking, guys.
Cecilia is talking.
Happy Father's Day, Takid. Happy Father's Day, Shizi. Happy Father's Day to all fathers out there. So leo ni Father's Day, tumeamua si tuko jikoni, wacha hawa wajibambe hapa, si tuko jikoni, Mariam ako huko jikoni, the other kids pia wako huko wanatusaidia.
Mariam ako busy jikoni, waambie tu hivyo.
Sasa wamesema tiale the eldest ati wajibambe hapa kiasi, so jibambeni, but kachumbari yangu jamani, kachumbari yangu Takid.
Sasa mimi sijibambi mimi.
Oh, Takid official.
Takid mgani?
Takid official, kachumbari itoke poa tukawa kawa. Tunajua tu venye si ucheza.
Watu wa avocado. Nani amenunua avocado?
Boroko, ai, guacamole.
Nataka Pepsi nini buda?
Ni avocado nimenunua mapema ndio maana imeturn black.
Pepsi eh.
Sorry.
Hii si Pepsi buda. Ndio hiyo tu unaiweka kama utaiweka tu hapa.
LCC kwa chat manze.
Eh, sawa, naenda kunywa Pepsi
Ah.
Nimenunua mapema ndio maana imeturn black.
mzinga ikiwa kwa meza.
So Takid, Takid, Takid official, Takid
Na kunywa Pepsi mzinga ikiwa kwa meza.
Ah, sinasema unaweza nini hapa?
master, jibambe official.
Ah, sana
Kiuji hapa.
Eh, sawa.
kata tu.
Sawa, wacha tu nitoke juu hadi
Ah,
Ni ya fathers.
mimi plus one.
Syria.
Hapana, unajua siwezi communicate kama wewe una communicate.
We fans, fans. Ni vile nimemiss my sons.
Ah, sawa.
So lazima alafu pia ilikuwa bako ya masons leo.
Riba riba hapo.
So najua ni Father's Day. Siku yenu ya World Women's Day walituchafua mbaya, si mnakumbuka?
Ilipita ama bado?
Na hamkuwa, si ndio? Hata mlikuwa lakini hamkuwa mnaonekana mahali.
Ilishapita.
Ile tulifanya huko watu wana red wote. Ile ilikuwa vale.
Ah, Valentine's ati women's.
Eh, alafu after Valentine's tumefanya Silia unachekisha kwa nini? Sasa uko na dread za kucheka.
Waingie kwa channel waangalie vitu tumedu manze.
Hizo ziko kwa channel.
Ingieni mkisubscribe hapo.
We, but hebu angalia hapa cameraman. Hair by Kanchi. Hair by Kanchi, Kanchi the stylist hapo mwenye inbox.
Kanchi the cameraman bana.
Sasa yani mmeleta stori zenu za
Kanchi the
Mnaleta
biashara.
cameraman, Kanchi the
za ni camera woman man.
Oh, zini Father's Day no maana tunasema
Sasa
Oh, sasa unaona kila wakati Kanchi ni man.
man.
mmeleta stori zenu za nywele za kujiuza biashara zenu kwa Father's Day.
Bro,
Okay, sawa.
Yenyewe ladies wanga mtambui Father's Day.
Sorry, acha mimi niingie jikoni nisaidie Mariam and then
done by Kanchi FYI.
oh, well, for your
Na si wote.
Mariam,
for your
For
Mariam,
Y Y F
FYI.
FYI.
Kwanza grade.
Y Y.
Mariam, Cha kwanza
FYI.
For your
dakika moja tu.
Oh,
information.
For your
oh, Jesus Christ, guys, hiyo mtakati. For your information.
Ah, hiyo hata ndo trailer.
ati for yoyoi.
Hakuna kitu tunakaa.
Hiyo ndo trailer kwanza.
Mariam,
For your information, hair
Coming soon.
usikie?
by Kanchi.
Zote zote zote.
Zote zote hadi mimi yangu.
Tezu jamani.
Hair by Kanchi. Hair by Kanchi.
Ikat.
Hair by Kanchi
Hiyo sio.
Afaa rudi baba.
hapo.
Nasema tu dakika moja.
Haiwezi.
Zetu zetu.
Zetu zetu hizo. Zetu zetu mnaziona.
Mtu zetu zetu bado hajakam.
Zetu zetu.
Warasta in the church.
Mariam ako behind the scene.
Rastafari.
Oh my God, hebu tuende, hebu tuende, tuende. It's going down, it's going down, it's going down.
Eh, nasikia chakula inaungua sasa. Eti sasa tumeletewa hii kazi yao ni Father's Day na tunapatiwa hii kazi yao tuwafanyie.
Ah, ni foundation bado tunatengeneza, so sitateta.
Mimi hiyo ndo nangoja.
Gani hiyo?
Sitateta.
Foundation.
Foundation ya
Mm. Mashuk shafik.
Ah, shit.
oh, bado unasikia kwa nini?
Ko best, ko best. Ni ile tunapenda kenye napika.
Oh, ni kitu na like hivi.
Mm.
Ni kaji tu ndio akuagi mtu wa hiyo maneno.
Mm.
Eh, na manango zenu mazee ziko busy.
Si unaelewa
Si unajua ni Father's Day, wazazi wanatafutwa jo.
Mafans.
bana.
Eh, mafans pia ni wengi. By the way, hata juu mmesema hiyo story ya Father's Day, niwaulize Celia na Mariam mnapiga kelele juu ni Father's Day. So vako zenu ni gani mazee? Unajua pia kuongea inakuwa poa, watu wana discuss, watu wanaongeaje. Buda usisahau ujikate kidole mazee, inafaa una sip kidogo ukikata
Distance, don't cut and drink.
Don't drive.
Don't drink and cut.
And drive.
Eh. Saa caution, caution hapo hivyo manze.
Hiyo nani mbaya. Kwa hivyo si tuendelee tu, yaani utupate mbele, but na sip mdogo mdogo, si ile sana.
Mimi niko hapa tu. Tunapanda tu, tunapanda pamoja.
Ni ile tu asikate akikata.
Kisu yake inajua barabara.
Ah,
Mm, asikate
Asikate akikata.
msikate nitakatika.
akikata. Eh, unaona.
Tunakata sana na
Oh, asikate akikata. Eh, wenye waelewi asikate, yani kunywa
kama umeelewa umeelewa man.
Hiyo ndo
akikata kachumbari. Eh, hiyo nayo ni vijana mbaya. By the way, hao ni wasanii, so mwanzo wetu
G-fahm
ya man,
lazima tu wabonge hiyo design, lazima tu zao ziflow hivyo.
hapo hivyo.
So juu saa tunaongea kuhusu Father's Day, Sasa nyinyi ni watu wazima hapa hivi. Kuna vile naweza taka tu kujua ni aje mazee. It's been long since pia to discuss hii issue. Sioni warembo bana.
Wacha hizo.
Na si ati wacha hizo, siwaoni wako wapi?
Wako bana.
Hebu Sky atuambie, director, hebu mulike aseme kitu juu amesema mzae wacha hizo. Sasa ni kama labda kuna vile, kwani wengi nini?
Eh?
Hatutaki utamke wako.
Jona,
Jonasi manzee.
Jona. Ni hivyo tu Jona.
Kwa hiyo Sky akisema Jona inamaanisha Jonasi, yani ni mbaya, wanaelewa.
Wanaelewa, wanaelewa. Kwa comments watasema kitu namaanisha.
Kwa hivyo ni like father like sons.
Manzee.
Hiyo nani ngori? Hiyo nani ngori?
Tuko kwa DNA sasa du.
Iko kwa DNA. Mmesikia vile Takid Official amesema? Iko kwa DNA, hakuna vile tunaweza fanya.
Bana.
Hawajasikia, naona mtu wa kamera na confirm sana.
Nimesikia iko kwa DNA
Mnasikia hizo sauti zao vile ziko? So sauti pia mnazisikia ni sauti ya usanii na ya kutoa minyoka pangoni.
bana. Bana manyoks.
Mazee, kwani ni mimi peke yangu najibamba ama bado story inabamba pia?
Stori zote zinabamba, unajua ni
Ndagis, ndagis tu.
So hamjanijibu bana.
mimi nimekujibu.
Wajukuu wakaa kukam bana.
Wajukuu.
Hata kama mile wakikama watafuatana,
Nataka wakamkaa bado mko myoung.
Wakianza kukaa hadi saa hadi itakuwa mambo tu sasa.
wakikama watafuatana.
Kama utafuatana. Kwa hivyo tujue The Takid's Empire itakuwa kubwa.
Eh. Ah, yes, si mimi umesema nini?
Empire sasa, hadi vile umesema sasa.
The Kids Empire.
Lazima ikiwe kitu kubwa.
Mm.
So mnaweza niuliza maneno za wazae vile nakuaga baba vile anafanyange. Niko ready kuwajibu mazee. Ile tu wamesema.
Ah, sasa unajua saa
Alafu pia kuna kitu mwambia wasee. Kuna wenye wametuona hapa saa hizi wananidhania ni mabro, wenye hawaelewi, wenye wamekuja kwa YouTube yetu mara ya kwanza. Wengine wanasemanga kuna vile mzazi anaweza jibamba na watu wake ama kuwa free nao.
Kama umetulia.
Kitu kama hiyo kuwapya, but in reality tusiwahi kuwa na hiyo mentality ya kitambo. Wazazi wetu walitufanyanga hivyo wenyewe. Tulikuwaga like ukiona mzazi anafika au ulikuwa umekalia kiti fulani, kulikuwa na viti viwili tule tudogo tuki tulikuwaga hapo karibu na mlango.
mm,
Mzae akiingia hivi, hata kama ulikuwa umekalia utatoka mbio, hata madha anaamka kwanza.
mm,
Ya pili ilikuwa inatandikwa kitambaa, ikasemekana hiyo ni ya mzae, ndio mzee kalia. TV pia ilikuwa inafunikwa na kitambaa. Mzae kaa yuko remote mtu asiguze. In fact TV za kitambo zilikuwa na remote, ilikuwa na ile design ya hivi alafu nafinya. Unacheki?
mm,
So ilikuwa like mzae akifika tu hivi hata ilimhepenye wote. Hiyo ndio ilikuwa na ilikuwa ya kitambo. Lakini as time goes by, kwa digital vitu zinaenda zikichange.
ah,
Na mi naonanga wazazi wengine the more unakalia watu yuko like you know, hafai kufanya hivi, hii ni mbaya, sijui. I don't think kuna kitu yote mbaya. Juu hata ikibakia ni maneno na age imefikisha, mkiamua kutafuta hata kuleta mtu, I think the only thing mtu ambiwa ni control. Jua vile unafanya.
mm,
Preventions zinafaa zikuwe, you never know. Unacheki? Kunaweza kuwa na bola ziko zimetarajiwa, alafu hakuna haja kuwe na baby mamas wengi hapa nje.
mm,
Na mzae ni mtu like we unaenda ukizalisha mazee alafu unaacha hiyo mazee, hiyo nayo haiwezi. Mimi naweza waambia tu hivyo, you have to be a father.
yeah.
Then another thing, a father, it's easy to be a father but not to be
Amana ama
yeah. You can be a man but yani
kukuwa father bado si rahisi.
Kuwa father ni ngumu.
kuwa father ni
Unaweza kuwa mwanaume lakini usikuwe
Lazima man pia.
yes, you can be a man but being a father takes nini sana yani ina need wisdom
father.
Responsibility.
ingine na responsibility ingine noma sana. You understand?
Mm,
So mi kenye tu naweza waambia mazee, kulingana na hii life hapa nje hakuna kitu rahisi na hakunanga ile kitu yenye watu wanakuambia oh, kila kitu inakuja kwa njia ingine rahisi.
mm,
Unaweza kuwa millionaire, billionaire, trillionaire, yani the richest man in the world, but kukaa na bibi na watoto inaweza kushinda. People do talk about nini wealth kuhusu family, Mnaweza kuwa na hizo zote but haiwezi work. You see, nimeona rich people wenye hata kwa monogamous marriage inakuwa ngumu.
Mm.
Ile haezi kuwa na mtoi na haezi kuwa na wife moja na atoboe, bado inamsumbua.
Na wife moja.
You understand?
Mm.
So the same way unapata like wengine wamekuambia wakikuja kwa comment section zetu, polygamy acheni matajiri. Sasa mbona si yetu imetoboa? Ni miaka. Unajua by the way, watu wengi hawajaielewa hii familia yetu saizi iko 26 years down the line, na wenye hawajaielewa wanadhani imeanza jana ama sijui nini.
Mm.
Ndio sawa, wanafaa wajue polygamy or marriage is not all about
Maganji.
wealth. Eh? It's all about, kuna wealth mingi. By the way, inafaa hata wa explain mingi.
Mm.
People should know how to differentiate between wealth zenye hao maanisha, the richness zenye hao maanisha.
Mm.
Inaweza kuwa maybe wisdom bado ni wealth, knowledge bado ni wealth, kitu kama family bado ni wealth.
Mm.
Help.
Yeah.
So lazima ya health ni wealth. So lazima, si lazima ikuwe ni material, atu aone gari kubwa pale, mansion, ati mtu akwambia. Kwa hivyo I think you enda through comment section, naonanga hizo vitu. Ati sasa akona wife wawili ya nini na anakaa rentals. Let me ask you guys, kwani rentals zilijengewa kina nani? Wenye wamejenga juu, wenye wanaongea pia walijua. Sasa hivi ukiniambia niko na gari nisiwahi panda matatu, hata kama niko na gari nitapanda matatu. Unajua kwa nini? Kuna time itanibidi panda matatu ama boda ama tuktuk, inalingana na situation na kwenye niko, si ndio? Locality. Sasa hao wenye wako kwa hiyo biashara, tusipowa promote tu kupata hiyo mali, wenye wamejenga hizi manyumba tusipowa promote through kurent nyumba zao, watu wao watasomaje? Watakulaje? Ekonomi ya nchi itaendeleshwaje kama hatusupport any other kind of business ya wengine pia?
Mm.
Unanipata vizuri? Basi kama mtu anaongelea nafasi eneo, hata church matajiri wanafaa kuwa nao kwao, shule wako nao kwao, si kila kitu kwao. Juu hata hao matajiri bado hutoka wanaenda kubuy hivi vitu wapi? Huko tu nje, kumaanisha wanaenda kupromote the other businesses. You see? So inafaa tu reason design, lakini wangatulize. But anyway, tunasemanga hiyo ni lugha ya haters.
Tunaelewa.
Mjaisikia hata lugha ya wenye wajiwezi vile usemanga kitu eti mimi siwezi kunywa, sema tu labda huwezi afford. Mimi siwezi kula nyama. Kuna ule hawezi kula nyama ukweli juu ya daktari, lakini tuambie huwezi kula nyama hivyo tu, ni kama kutuambia tu huwezi kula nyama tu bure, hiyo ni uongo. You understand? Labda huwezi kula na imai unaenda unambaia, nishaikuwa na biashara, unaweza mbaia na chapa hata kilo 2 mpaka unashangaa aje. Una buy drink hivi unamwambia mazee utapiga kidogo. Jamaa anapiga vizuri, lakini kama ndio yake hizi spend.
Mm.
Mwingine anasema siwezi park gari kwa rental. Hizo ni uongo bana. Kwani hata zile ofisi za gava zenye ziko tao ni rentals za wasee, na si wanapakigi magari hapo? Hata hao matajiri si wako na rentals ofisi, si hao park magari hapo?
Mm. Yeah.
Zika tunaelewana vile natengeneza. So mtu asiwahi waonyesha, mtu asiwahi washukisha life, yani like feel like kuna vile hamwezi.
Hiyo hiyo. Mm.
Kila mtu anajiweza kwa level yake, na ndio maana hizi vidole hazitoshani.
Mm.
So mi kama mzazi chenye nawaambia tu ni mazee, kitu siwezi penda ni kukaa natulia hivi nasikia mazee huyu kijana amepatiana kaboli hapa huku huku, alei watoi, ashughuliki, hataki hata kuwaona, hataki hiyo si poa. Unacheki, as a father responsibility ni kitu ya maana. Unajua responsibility haitaki eti vitu hizo kubwa watu fikiria. Time nao saa zingine bongana nao, even if you are busy uko kwa job mahali, hata phone unaweza call hata once yenye unaweza. Ya pili, make sure wewe ni mtu responsible, food unaweza buy at least, unaweza jua mtu huyu anasomaje, vitu kama hivyo, you understand? Very important things to do as a father.
Mm.
So tusikue deadbeat fathers, you see. Ndio maana unaona mimi nimekaa na nyinyi mpaka saa hizi, na hata ningeweza kuwajengea
Hadi sasa tuzijipata tumekuwa deadbeat juu tujui kukuwa deadbeat hadi.
basi. Unasikia vile Takid Official amesema. So baadaye kuna kitu watu uliza, hata mimi leo nitauliza nyinyi in future, ama mtanijibu tu, hiyo itajileta mwezi pia.
Mm.
Mnaweza taka kuvaa viatu zangu nini ama
Viatu zako.
Kivipi?
viatu zangu mnaelewa.
Kikids naweza. Nitakuwa na watoto wengi.
Haya, Bika amejibu ati kids unataka nini?
Nitakuwa na watu wengi. Si ni wengi saa mmezoea tu kelele tu unaona.
Unapenda unaingia hivi unasikia watu
Kuko active manzee, kuna life. Sasa mtoto wa mmoja, wawili.
haiwezi leo.
Numbers, numbers, numbers manzee.
Ah, ni furaha yangu kama mzazi, unajua empire itazidi grow, lakini kuhusu mawife
Manzee. Hapo jua hii generation yetu. Ndio maana majonasi wanatokea, unaelewa. Kuna venye tu ni kugumu though sina pupa ya wa pili ama watatu. Huo mmoja akitii kunipea au wa sita, wa saba, nitafurahia. Akikosa bado tunaweza elewana juu saa nitawaangalia tu bado mwishowe.
taongezea watoto
Mwishowe ni nini, unaona. Lakini saa jibu yangu niko kwako eh. Wewe mwenye unanizalia jibu iko kwako. Unataka wa pili ama tumalize hii mission? Wewe niambie.
Wazee hata kama uko na knife wazee, hapo nao umeleta bonga kwa hebu tukuje hapa kwa Sky King. Sky King atuambie wewe riba yako ni gani, watu hii design gani ama mawife kadhaa?
Hata hii lazima ikuwe namba. Hata hii lazima ikuwe namba. Isikuwe chini ya sita, saba, unaona. Kwanza lucky number ni 8.
Lakini namba yako ni nane.
Ikiweza
Four mbili ongezea moja.
Imepita yangu juu yangu anga saba.
ikiweza kuwa ni 8 infinity, unaona.
Imepita yangu.
So ikiweza kuwa hivyo, naweza funga hiyo chapter. Sijui mi kwanza saa hii vile niko hivi hivi. Naweza pata huyu amenipea watatu, huyu amenipea wanne.
Oh, kwa hivyo umemaanisha we iko kwa damu
Sasa ndio hiyo nasema sijui
Ako
already.
sing'am,
hivi.
sing'am. Lakini naenda nikielewa, si unajua sasa hii kwanza ni kichele first. Alafu saa hiyo ingine ni mbele.
No, ndio maana hatuonekanangi sana mzee.
Hizi ni shughuli shughuli nabaki. Basi tu.
Tuambie yako Shizi.
Watoto lazima wakuwe wengi, si wote tu tunapenda watu wengi. Hadi mi sana sana mimi niko na wangu hapo grandson hapo amekuwa mbigi sahii sasa nishajua hiyo utamu ya kuwa na mtoto na kuna hizo levels kutoka kuwa mdogo mpaka sahii penye yako na bado ana grow, lakini kuna hiyo utamu ya mdogo bado yenye naweza taka ku experience to every time kaa niko fiti kimfuko pia ndo asipitie maisha mbaya hiyo venye tu tumeelezewa hapo.
Kwanza ushaanza kuhesabu eh.
So after nime gain vizuri, nime accumulate wealth yangu vizuri, hapo ni mimi.
Mabibi. Sisi nimesema, unajua tu vijana wanasema wenyewe, lakini wacheni tuambie tu kweli man. Ah, reality. Tusidanganyane. All men are polygamous. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa ni ile saa wewe kama unajua kuswitch on switch off, unaona.
Hadi kaa unatuita dogs, wewe chagua dogi yako nzuri.
Main point, main point ni mkuwe fit.
Yes.
Yetu ndo main. Hadi ka si hadi ka uko number 3, number 4, bora uko fiti.
Ah, hapo nao umeongea point. Bora mkuwe fiti.
Lakini sasa hii hata yenyewe hata tukiuliza kwani kuna mimi sionangi kaa kuna mtu wa mtu.
No, men are dogs.
Hiyo sijui juu saa kwanza hao ladies are men are dogs, oh, ladies are
Unajua
Ladies are cats.
bitches.
Eh.
wanasema sisi
Si ya kutusi juu ni bitch.
Siko ubaya, siko ubaya. Si ni dog.
wanatuita madogs lakini hao ndo wanachukua mabosco kabla waende
The female dog inaitwa,
Si ni bitch.
ma German Shepherd.
female dog inaitwa aje? Female dog inaitwa aje?
Unaona?
Ati umesema?
Ati hao wachukua Bosco.
Kabla wakujia German Shepherd.
Unaona?
Ah,
Kujia kina Pitbull,
Hey, hiyo nani mbaya, hiyo nani mbaya.
vulai, vulai. Kuna ma pitbull, kuna ma German Shepherd.
akina Doberman, kujia kina Doberman.
Eh, wanakuja
Kina Doberman hiyo ni breed ya dogi.
Doberman.
Mm.
Hiyo ni dogi bigi bigi. Na si lazima ikuwe eti ni mwili, ni intelligence ndio iko juu.
Na intelligent.
Wanaendea nini mabosco wa mtaani.
Mabosco wa kuendea kila mtu.
So endea Siba.
Kujeni ma big dog.
Unaona Bosco anaendea kila mtu.
Manze, ndio maana unajipata sasa eh.
Unaendea kina Sue.
So kujia hapo kwa comments na majonasi Jonasi.
Ah, hiyo nani mbaya.
Wewe unatafuta Bosco bana unapata Jonasi.
Unapata Jonasi alafu unaanza kusema all men are Jonasi.
Bosco anakuwa Jonasi alafu
Saka sisi ni dogs. Sisi basi Sitaki nikuwe bestie bana, jenyewe bado ya dog is man's best friend, na hii kuwa man ya
Ni hivyo tu.
Na imagine mwenye ametuambia hivyo behind the camera ni the sister, the only sister na mwenye
mwanaume na anadai si ni madogi. Tumesikia.
Kwa hivyo siku ile tutasikia amemarika, shida ikakuwa huko, tutamkumbusha.
Eh, sawa ndio
Eh,
Nakumbusha tu basi.
ulisema hivi.
eh, ulisema hivyo, so najua hivyo.
Eh, labda achague Bosco.
So nadhani hii ni nini kwa alafu mimi nimetaka kuwatch nini juu mimi nami kitu yote ikitrend sana na kwa na shida ya kutowatch hii polygamist, cause watu wengine naona kwa comment section wananiita Jonasi, wengine nini.
Yeah,
There's a difference between me na Jonasi. Jonasi yeye ana pesa family, yeye hakai vizuri na the family, atambui wife eti nini. Cause mi naambia watu daily in life, ukishakuwa polygamist hakuna siku kutakuwa na first wife, second wife, third wife, wote ni mawives, lakini watu ndio classify hivyo. Only if saa zile unaona kuna ile time yenye mtu anataka kusema, mtu utaka kusema ah, you know, hii na hii iko hivi kata kama. Okay, so nilikuwa nauliza hii maneno ya polygamy sijui mnaionaje basi?
sijaiwatch.
Niona tu.
I hope hiyo mic inashika hadi hizi.
Sijaiwatch.
Pia tusiweke sauti chini sana.
Mimi nimeona tu matrailer, sijaiwatch.
Lakini unajua yake ni different juu okay, anatry kuonyesha lady na mi naweza kubali. Unaona ile ndio nilikuwa naambia wasee kuhusu polygamy. Naambia all men are children of the yani we are not all just you or si nini na nini. So wanatry kuonyesha wasiye amini ati mwanamume ni wa mtu mmoja. Vile tu Sky amesema saa zile. Hakuna mtu wa mtu mostly kwa wanaume. For a lady, ladies wako different na kuwaga hivyo. Au wanaweza chagua akae kwake iko hivyo na asiplay. But
Lakini sidhani kama ni this generation.
Russian guy.
sa generation yenu ni different.
Eh, unaona.
Generation yenu ni different, inataka happy, mara inataka ipelekwe sijui coast, mara inataka wanataka Diani, wanataka wapi, wanataka Dubai.
Eh, eh, nataka
Hizo ndizo vitu zinawasumbua, unaona?
Social media pressure.
Na guys, kama wasichana wako na needs sasa.
Pardon?
Hii era yetu wasichana wako na needs.
Yeah, wako na needs. Okay, hata mazenu walikuwa na needs but sio needs kama hizo wanaforce au wenu wanaforce sahi.
Sasa sinasema social media pressure.
Bas, hiyo sasa, hiyo pressure ndio inasumbua sana mpaka yani wanataka kila kitu iko vile wanataka, unacheki?
Mm.
Siku hizi hata mashini za kufua ziliwaharibu, hawezi sugua nguo vizuri, anaingiza kwa mashini hivi ashatoa, story imeisha.
Yeah.
Kupika siku hizi wanaendea mboga ishakatwa, alta home ready. Hata sasa hivi wengine hata si hiyo mboga, siku hizi wanakuwaga na takeaways. Mtu anaenda anaitisha chipo, anaitisha nini huko ndio ilete, which is not good saa zingine according to me, unless hata yeye anafanya kazi then hiyo inaweza work.
Mm.
Na wife anaweza kuwa ako employed, anaenda job same time na yeye anarudi, mnaenda kwa na msichana wa kazi, so mkiwa na yeye hiyo inaweza eleweka by the way, juu amechoka nini na maybe hataki msichana kazi akupikie, but some wives pia wanaendaga job na bado atarudi na pikie mzae na mfulie na fanye ina happen bado inalingana na mtu ya, but si generation yenu kusema ya Gen Z si hii ni
Mm. Eh, kuna wako different tu yani, unaona.
Ni noma.
ingine tofauti.
Gen Z ni
Sasa inabidi tuelewane.
Eh, itabidi tu muelewane, lakini pia unaweza angukia, but pia watu waambie siri ya madem.
Wa Nairobi
Okay, yeah, ni wazuri. Let me tell you something. Sasa wacha nirudi kwa hiyo Nairobi, imeleta topic nzuri sana. Do you know watu semanga atukitaka ku nini dem mwenye ataishi chukua wa ushago. Hiyo ni uongo, mtu anakuambia. Kumbuka huyu dem wa ushago akitoka ushago akama achanuke man, aanze kubaiwa chipo na Fanta pale, na wewe uko namba yeye anaanza kuona life imechange.
Ah,
Abaiwe kakatululu anaweza communicate, ako mbele. Abaiwe tu pumps na kamisi fulani, bado anaona ako mbele. Unacheki? Na huyo mtu fala akichanuka wanga noma zaidi. Mfika mnaelewa. Eh, so tu chukue huyo wa Nairobi ama tuseme any city or any town it's okay.
tuko na bahati.
Na hata kuzidisha ni uchukue dem mjanja mwenye hata shaipitia maneno mingi mpaka sasa There is nothing else anaweza nini, cause ako ready to be a wife.
Mm.
Cause being a wife si rahisi.
Ready kusettle.
Being a wife si rahisi. Natakaga uamuzi mwingine si hivi, unaelewa? So mtu asiwahi kuambia eti chukua demu wa ocha.
Mm.
Then another thing pia naweza ambia wazazi, tuache kuchagulia watoto wetu mademu wao, mawife wao.
Ba.
Life ni yako. Na hii ndio tunaharibu families mingi, mostly in-laws. Unapata mtu ako na sister yake anakuja kukosana na mawife, atakuharibia wife through bro.
Eh. Mm.
Na bro juu huyu ni sister yake na side na sister yake. Mama juu alikuzaa ati sawa ni mama's boy sana. Na mama's boy wengi huanga watoboi kukaa na mawife wao, huanga walindi familia zao vizuri. You know why? Juu mamako kuna kitu mnasahau wingi. Mamako pia ni mwanamke, bibi yako ni mwanamke.
Eh.
Kunaweza kuwa na chuki iko ndani.
Mm.
Then love ulikuwa unapatia mamako, ukishakuwa na bibi itagawanyika, utapatia bibi yake na mamako yake. So unapata hapa hivi, kaa uko rada, utaharibu na utaharibu, uharibu familia yako. Mamako alikuwa na familia yake na familia ya mamako ndio imefanya wewe ukuwe uko hapa sasa hivi.
Mm.
Na wewe pia unafaa ukuwe na familia yako. Kwa hivyo kwanza unasikiza wazazi, eti mimi unanisikiza kama baba yenu kila kitu, ati saa zote ati nakutishia na laana, maana kunanga cha laana, ni vile wewe utachukulia. Hii ni mental, unanielewa?
Eh. Mm.
So usiwahi ambiwa kitu na ati sasa ni mama ati mpaka bibi, kuna vile mmekatiana, unaambia bibi, wewe unajua ni nini wewe mamangu, sijui ni kama ni story na mamangu, basi wacha tuachane bro, utajikosea. Huu bibi pia kumbuka ni mama wa mtoto wako, wewe ni mtoto wa mamako, babako alikuwa chali ya mamako. Kwa hivyo hii kitu ni circle.
Mm.
Ule ni wa maana hmm?
Lakini hapo mama hapo ni wengi. Hapo kwa hizo zimesema mama ni wengi.
Mama.
Eh, unaona main ni mama design yenye sasa usifocus hapo sana.
Mama aje?
Siku hiyo yenye umesema huu mama ya huyu, huu mama ya huyu. Unaona? Sasa yani hiyo ujue mtu ajue tu kubalance.
Wenye unasema ati ukuwe ati mama
Kubalance lakini sky
Eh,
yako sijui nini hadi bibi yako ni mama tena.
eh, si ndio nasema ujue kubalance.
Eh,
Basi unawabalance vizuri.
Eh, eh, si ati
Usikue eti wewe ati kizaa mamako juu alikuzaa umetoka kwa tumbo yake, unasahau hata wewe bibi yako pia amekubebea mtoi wako ama watoi wako miezi 9 kama mamako ndiye alikubebea.
eh,
So lazima ujue kubalance hizi vitu.
mm, eh,
Hii kitu inatuharibia sana familia mingi. Unapata tu kidogo watu wamekaa hivi, unasikia eti jamaa ameoa leo amefukuza, kesho ameoa amefukuza. Na ni watu wangapi? Sister in law na mother in law. Wengi wakuaji brothers, brothers wananga shughuli. In fact hata brothers mara mingi hata tukienda kwa vita wanakuja wanasema unajua ni nini bro, hapa haiendi vizuri, mazee familia ichunge, fanya hivi. Na ndio maana muambia wasee divorce. Naelewa divorces zinakuja na mambo mengi sana. Mimi najua kama separation, si lazima divorce. But wale wenye watu wengi huelewa ni divorce. Inakuja na njia mingi. Kuna vile unaweza kuwa kwa relationship fulani ikuwe too tough mpaka ushindwe unaweza fanya nini, udecide ah, kitu kama hii ikifika hivi watu wangu watanihitaji. Kuna relationship watu husema mimi nakaa hapo juu ya mtoi ama juu ya watoi. Kuna wengine unaweza kaa hapo juu ya watoi, wife akumalize through depression ama through hata fight ama through hata sumu anything, then huyu mpenzi atakulose.
eh, mm,
Kwa hivyo ulikuwa na kaa hapo juu ya mtoi, either wahazi ama wife ama manza mwingine, through anything, depression nini, any fight. So si mtu atabaki akiteseka. So hapo ndio divorce hukaa mara moja. Wengine wanafikiria wacha tuseparate tu tulee watoi tukiwa what do you call it? Co-parenting. Unaelewa? Which is not bad thing. Lakini pia naweza ambia watu, nita advise vijana sana sana na hii generation yote, na mimi kama watu wangu nita advise tu kweli bila uongo. Hapa nje hakuna mtu mzuri, hakuna mwanaume mzuri, hakuna mwanamke mzuri. Ule devil wako mwenye unajua ni mzuri kuliko ule angel mzuri. Unaelewa?
mm,
Kaa na yeye tu na hiyo life yenye yuko, mzoee, mrekebishe. Hata sahii ufukuze wife, hata sahii uachane na hazi wako, utapata hazi same na yule. Ule alikuwa sky, ule alikuwa suzi, ule alipata kitu, ule alipata kingine, iko itakuwa tu hivyo. So ule wako tu vumilia na yeye, na inafaa kuushala na mwenzako. Ndio maana nawaambia hivi, ukitaka kuishi na mtu vizuri, inafaa ufanye hivi, inafaa kuwe like na maana kwa friend.
Number two akuwe best friend. Number three sasa ndiye akuwe either lover, then sasa wife. Mtakuwa mshajuana vile mnakaa. Na kwa hao hakunanga cha eti kuna head of the family. In fact mimi hata nikiulizangwa mimi husemanga hiyo kitu in an opposite way, which I think most people watuambie kwa comment section. Husemanga mara mingi head of the house to me is a wife. Mimi husemanga hivyo. Reason, wife ni mtu mwingine msensitive sana. Anaweza amua ajenge nyumba ama abomoe. Kama mnaelewa mwanamke. Si wanaume ni different man. So
Tuseme si ni head au ndo the mind.
Ndani ya hiyo head.
hapo nayo umeiwahi vinoma. Yeah. Kwa hiyo si ni head tupu lakini mind ni yao.
Ndani ya hiyo kichwa lazima kuwe na akili.
Au ndo mind sasa.
Hapo nayo sasa umeiweza. Hapo hiyo inaitwa wisdom.
Sasa si rib yetu, ni akili yetu.
Ila sahi kwangu
Hiyo ni wisdom mbaya sana Sky ameile. No wonder mazee unasema eti wewe labda hata wanaweza kuja wengi bado. Nimeona uko na hiyo wisdom.
Unaona? Ndio.
Hiyo thoughts sijaikuwa nayo hiyo design. Ya sisi ni head na hao ni mind. The brain.
The brain,
Ndani ya hiyo kichwa sasa.
kuna
Juu ni ukweli watu wengi hujichocha eti wacha nikwambie ukweli. Hata kwa nani, wife akiamua anavunja hiyo family tu, atavunja hiyo siku.
Tavuni,
Hata kwa president atakuwa nani, atavunja hiyo siku. Jua watu wana instincts noma kuliko wana capability ingine, yani hatujai hata elewa ni aje. God aliwacreate tu vizuri. Mazee ladies, mazee tunawapigia, tunawapenda.
Tena saa wife wako hata anakujua venye mama yako hakujui.
Yeah, that's true. But then unajua mama husemanga anakujua zaidi, lakini sasa mkianza kukaa kaa na wife kuna vile atakujua. Unajua mama hata kama unafanya wrong things, yeye anaona tu iko sawa, atakuonyesha papa hivi. Lakini wife kuna vile hata yeye pia lazima umbembeleze sasa, na hata yeye huko kwao aliona zingine.
Anakusoma.
So by the way, wacha niwaambie tu kweli, ladies ni watu wazuri, ladies ni watu wa maana, ladies ni maua zetu mazuri. Usiwahi danganyana.
Bila sinema tulicreatiwa hao kakampu.
Part of us.
Mungu tu alijua companion.
Sky amesema hifadhi tulipitia hawa kaka mtu.
hatuwezi ishi bila
Companion.
Ah, hapo nayo ni kweli mazee.
hatuwezi ishi bila.
Hatuwezi hatuwezi hiyo nayo ni kweli.
Zikuwa king bila queen.
These people are our flowers, they are most important in our lives. Na hata bado kwa mwanamume yote anaendelea bila mwanamke, uongo. Watu wakitaka wapishane na hiyo point yangu, lakini hata ikisemekana behind every successful man is a woman.
So,
Unanielewa? Juu hata mi saa hizi ndio nibuy hata kitu yoyote, hata ndio nifanye, hata ndio nikijini niende job, hata nilikujage home niko na peace of mind with that woman. Kwa hiyo mazee, women ni wa maana sana. Hata Father's Day mara mingi hata tukicelebrate bado tuna celebrate women. Na ndio maana unasikiaga World International Women's Day ama hata Mother's Day wanga ya power sana kutuliko. Mi as a dad najua vizuri naweza waambia tu dad, na sitawadanganya. Kazi yangu ni kwenda kutafuta nilete. But saa hizi akina mama wakiniambia, "Takid, kaa kwa hii nyumba leo, osha nyumba, angalia hawa, si tukirudi tupikie tufanye hivi." Mazee nakwambia nitawapigia tu simu wakiwa job. Hey, ni aje mi hii kazi yenu imeniwahi. Cause hawa watu ndio maana wanakuwaga best multitaskers, yani juu wanajua vile wanadeal na vitu situation. Unaelewa?
Strategy.
Strategy zao ni noma sana. So women out there, women everywhere, my beautiful queens, my princess, thank you pale. Mazee tunawaheshimu, tunawa appreciate, tunawapiga mazee tuna yani hakuna kitu tunaweza explain nayo hii love.
Purple love, purple love.
Ni Father's Day lakini mwishowe tu tuko hapa juu yenu.
Inarudi tu kwa ladies. Mazee, imagine Father's Day inarudi tu kwa women mazee. Cause hao ndio bado walitubeba wakafika. Hao ndio bado wametufit na bado hata ukishaoa tena bado wanakutreat tu kama wewe. Unarudi home, umeoga, kazi imekuwaje, unapikiwa. Wacha niwaambie men, mnasemanga ladies ni wabaya ama eti marriage haiwezi work. Marriage ina work, inalingana vile utawatreat. Ukionyesha umahuru eti wewe ni kichwa ama wewe ndio the best ama wewe ndio wa kueleka kesi zote na hujaweka kama you are best friends, hamtatoboa. Sasa mimi naelewa hivyo. Hauwezi toboa. So lazima tu ujue kudeal nao na ni rahisi sana imagine.
Wameevolve sahii hadi wale wa kitambo wanaendelea kujifunza vitu za sahii vile ziko sahii.
Eh,
Saa huwezi pata, ni rare upate manzi anafikiria ka kitambo, ni wewe u grow na yeye, u grow na yeye venye ana grow, ukimbie na yeye speed yake.
Evolve.
Usipokimbia naye hivyo hapo huwezi toboa.
Kosa kwenda na speed yake atakuacha nyuma.
Tachwa nyuma.
Hadi uko na pesa ngapi atakuacha nyuma.
Kazi yetu ni kumake au yao ni kucreate. Unaona, saa kumake yetu ni kumake it happen au na kucreate. Una create hiyo image, sasa una make hiyo image na come to life.
Kwa hivyo au vile usema
Aya, hao ndo wenyewe ndo akili, wanakusaidia upate idea,
Eh, hao ndo wana create. Wewe una make it happen.
Una make do,
Eh, ana create.
Kwa hivyo in short vile ilikuwa sema inasemekananga God make man in his own image, own image.
on
Okay, watu wengi wacha tuwarekebishe leo. Man doesn't mean mwanamume pekee.
Si wote, maana hadi woman.
Kwa Biblia ama hiyo the word man ni any human being.
Eh,
So whether it's a female or male, tutaichukulia hivyo. Kumaanisha hao ndio mostly walikuwa almost close to God mwenyewe.
hao ndo close to God wale.
so wanaleta life,
Yeah.
ndo close to bring life to us.
wana create ka yeye hadi
Eh,
Na wanga wanavumilia vitu vingi sana by the way.
mm,
Hata sisi watu wengi kuenjoy hii nini yetu relationship yetu ya The Takid's, but ni reality hakunanga relationship hainanga ups and downs.
mm,
Hiyo utakuwa umedanganyana. Lazima kuwage na, but the main point ni itaishaje, solution itakuwa gani, mtasolve issue zenu aje.
mm.
Lakini pesa hizi saidia.
Sasa hapo ndio pesa iwezi. Juu mwingine atakuwa
Ni ile ni ile tu bila women tu ingekuwa sawa, wanaume hatuna legacy. Unaona unaishi tu bure na hakuna haja ya kuishi bure.
Tunaishi tukikufa, tunaishi tukikufa, tunaishi tukikufa.
Unaona haina haja.
Vijana wazee mko 20s, hata ni early 20s zenu, lakini bado wisdom yenu ni kali mazee,
Sasa hii you women tunathank
akili ni nywele na ni refu.
nimeipenda.
nang'ao
Mazee, I think wenye wanasikia conversation mtuambie kwa comment section, ikuwe ya TikTok, kama itakuwa post yako kwa TikTok, hii ni ya YouTube, lakini kuna parts zenye tutakata tunaweka kwa TikTok. Hizo utasikia itakubamba hapo hivyo. Comment section mazee, mwageni maneno hapo. Juu vijana wamenibamba mbaya mazee.
hadi nyinyi mseme kenye mnaweza sema hapo hivyo.
What's your take?
Say yeah,
What's your take? Unaonaje?
So I think hapa hivi
hisa ni shot ya fathers
hii ni shot ya fara sasa
To all the
na soon to be
tumalizia.
tume big up mothers sana by the way.
fathers.
Vikazi yako bado iko nayo? Haya, yako bado iko nayo kweli.
Eh, nilikuwa na kata kivyangu saidi yangu bana, lakini nitakata na nyinyi.
Hata kuna time tulidhani umejikata bana, mpaka tukashindwa vipi.
Wewe ulikuwa unakata ukikata.
Hadi hiyo yenye tunafanya hapa pia ni kuwa
Azi sasa ndo nataka kukata after nimekata.
Ah,
good father and a man kwa appreciate wasichana. Hiyo
Eh, lazima
Hey, mazee, wacha nikwambie ukweli, mi nami sitawadanganya. Bila ku appreciate ladies, we si mwanamume kamili, uko na kasoro. Alafu hata wenye wanaenda huko nje wakisema huyu jamaa anapenda madem, huyu jamaa si nini,
tukosa kuwapenda nani atawapenda?
tunaitanga mabati boy.
Eh?
pendi batizo.
Tukosa kuwapenda nani atawapenda? Tupendane wanaume ama?
Bas, bas, that's a good question.
Ni mabati boy wanafanyanga hiyo shughuli.
Napenda wanaume
Sisi we love women.
yetu ni straight.
Yeah, we straight as
Sisi tunapenda ladies, sisi tunapenda ladies.
Yani tuko na mission na tunaifikia.
Ile mkongojo ya babu hiyo.
Hata mseme nini au mseme nini, ladies are the best. And this is for all
All men,
All men and women, all man,
men and women.
all man,
all man,
Yeah.
To man
to man, to man.
to mans.
the creator.
We love you guys, ladies, everybody, women.
Yeah,
Yeah. Mazee, sio siku imekuwa poa.
yeah.
Sasa baadaye tutatulia tulia akiwa zae hivi, then tukuje tuone mama zetu, maqueens wangu, mama zenu watatuandalia nini siku ya Father's Day, si ndio?
Manzeni
Lazima tuonje food zao mazee, tusikie ni kuna nukia mazee, mna
Watu
Ba,
ya harufu, unajua najipanga kubonga hapa, lakini
sasa unaona sahii
hadi
akili iko tu kwa harufu.
si unaona saka sahii tuko hapa hivi tunajibamba, lakini imesha
inafanya hadi usikie kuacha drink.
au wakomboka.
foundation. Foundation ungetegemea nani?
True. Si hakuna mtu hapa angepika, si lazima kuwe na lady.
Hapa sana ni amepika hapa tunakata tu kachumbari tuone.
Sasa hivi ndio
Bana bedhaa cheki vile kachumbari inasonga bana.
Unaona?
Tuko riba lakini
Cheki
we doing this.
yeah, hiyo ni kali.
hapa tunakata tu kachumbari, lakini mtaona kenye itaandaliwa
Si kazi yetu ni kutaka chumbani na kujibamba, lakini kuna wale wenye wana sweat huko,
na kujibamba. So unaona au queens, ndo maana there's no king without a queen, without a queen.
How can you be a king without a queen?
Unaona
nao ndio wamenimake nikakuwa kitu safi
kings ndo hiyo sasa, hivyo sasa.
hapo ni kweli mazee.
So respect to all the queens, all the queens men.
Of the world mazee. We love you, we love you, we love you. And we need you, we appreciate you.
Mlicheki hiyo?
Wazee, hiyo imebamba. Na next tutaonyesha wasee vile maneno inakuaga. Tutakuwa tunawaletea hizi ma podcast za father sons
Sasa
Bana tumekawia kwa channel
kwa polygamy vile iko.
mseme kama mnataka part 2 of this
lakini ndei mbogi bana, najua tumekawia screen.
Na wenye wanaweza uliza mbona waoni sons wa Mariam, mwelewe ni wa young, ule mwingine bado ako high school, hawezi kuja kwa meza kukaa na sisi wakati tuko na drinks kwa meza. Hii ni ya watu wazito above 21 kuendelea na
legally.
Nimesikia numbers, nimesikia numbers.
above 21. So hatuwezi kuwa na wa Mariam, hatuwezi kuwa na nini, hao ni vijana bado wadogo.
Ni nini director?
So na ndio maana hata muoni pia Princess akiwa area, yeye anaturecord tu, na ladies wangu nao wanatufanyia upishi. Mazee, big up everyone. Happy Father's
Happy Father's
Yeah.
Day to all the
Day manze hapo hivyo.
To all, to all.
fathers in the world. And don't forget that still happy Mother's Day, because without mothers, we as men wouldn't be around or alive.
Yeah.
Yeah? Okay.
Eh,
Imeisha hapo, imeishia hapo, si ndio?
Sisi baba amefanya ile club ya cat.
Una record kweli?
Inaendelea kurekod.
Ina record kweli.
Klabu ya kadi ni gani hivi?
Hiyo.
Imeshokea poa.
Ah, sasa hii una record bado hii, si ndio?
Guys, uongee.
Eh, bana.
Hata hiyo ni fun bado, record tu hata ukicheka hata ukisema.
Eh, usikose kuweka hii.
Cheki editor.
Nitaifanya tena. Hii naifanya tena hii.
Ina record.
Ah, sasa kitu fani ni unasikia sijui mbona hiyo pronunciation inakuja inakuwa fathers na mothers. Nani alibia mwingine?
F na M.
Eh, eh, nani alibia mwingine?
Fathers na mothers.
Hebu niambie ni comment section. Hiyo ndio kitu nawaacha or the egg.
Who came first, the chicken or the egg?
Hii kitu ni kali, hata mi hapo bado, hata nyinyi mnaweza jibu. Ni
Ni
Mi siwezi jibu.
noma.
sawa, hao ndo wajibu kwa comment section.
Kwa
Kwa comment section mazee mtuambie kati ya father na mother who came first. Na msianze kutuambia Adam na oh, mtasema ni Adam.
Eh, as in
Ah, turudishe huko.
Juu kwa Biblia inasemekana Adam alikuwa. Sasa tuacheni Adam na Eve, tusemeni sasa ya saa hii mtuambie.
sasa hiyo kizungu sasa.
Umeelewa? Mtuambie kwa comment section, mtuambie ni aje. Lakini mazee nini yenu hamjaambia see handle zenu mazee.
Basi tu.
Unaweza nipata Sheezy 101 kwa SHEEZY 101 all platform.
Unaweza nipata KSKYKING, unaona kwa all platforms, na usahau the biggest platform yetu hapo hiyo G-fahm, GFAHM. Kose kusubscribe hapo hivyo.
Yangu mnaelewa kawaida, Takid Master 01, TAKIDS Takid Master 01.
Ni yenye mnaona, ni yenye mnaona.
Lakini kama ni kwa YouTube, hii ni ya the whole family, the Takid. Hata TikTok same same.
Wasanii waroge ngoma moja hapa.
So mi ni Takid Official on all social media platforms.
Fanya hizo mnaita nini?
Follow, like, na bado Veska amesema G-fahm bado. Tuna drop hapo banga venye Mokoro anasema ati
Wasanii waroge. Si ati
wasanii wa kulipwa, wasanii wa kulipwa.
ukideiwa unafanya kaa.
Ah, wanafanya inaitwa nini?
Wanafanya tu sahi freestyle moja hapo ya Father's Day.
Uto freestyle, freestyle.
Unaona kula mkate. Nakula mkate sahi kwa sababu nasikia njaa na chakula haijaiva.
Cecilia, wewe na wewe usaidie Mariam na huko. Usaidie tu Mariam na huko umalize hiyo story bana, tujibambe hapa bana. Ehe. Haya, freestyle yenu, baba yenu ananga sauti ya kuimba. Brand ya kudance pekee ndio najua kwanza.
Saa acha nianze basi.
Tan, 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 taran, tan.
Wanataka wote ni come from ni wateke wote perform, wanataka wote ni come from ni wateke wote, lazima ni perform. Najua mnadai hivyo.
Ati wanasema sherehe ni ceremony ya kila culture, wanadai kuwa tatu ndio wajaribu kumaster majaco base for an Israel purpose, only God knows why this my fuck.
Hey.
Mimi ni gangster, Takid Master the father,
Hey, hamjaiweza.
Father Abraham
na warock na hii beat juu mi ni rockstar. Unaona? Inabidi na rock na hata hakuna beat, inabidi nienda kapela juu mi ni msela. Hai, yani fadhela. Eh? Utapenda.
watati
Finale watatu.
Ali.
bana, lakini hakuna bold man hapa.
Final.
Haya, tuende watatu.
Na mseme bado mnatambua World Cup Timu gani hapo hivyo? Mi kivyangu mi
Ah, mi nami kivyangu mi
Tena wazi.
wewe ni nani?
sitasema team, mi nitasema players wamenibamba, nilikuwa natarajia hivyo.
Arsenal.
Watu wa nini, tuko na Cristiano, nimekubali alichapa vizuri. Messi amecheza kaa yeye, so tunataka kuona, lakini unajua
So wewe hujajibu swali
Uko
nimejibu tu
wewe. Wewe
Cristiano ama uko Messi?
swali sasa.
hujajibu swali. Wewe umeenda off topic master.
Aya, mi ni Messi, mi ni Messi.
So wewe ni Argentina.
Ah, okay, mi si shangili team, nashangilia individual, mi si team.
Mi naweza sema mi ni Argentina.
Ah, kwa hivyo hata wewe ni Messi.
Unaona? Eh, Messi hapo.
Ni urgent sana.
Unaona? Hiyo ikienda juu najua tu mwisho tutapatana Argentina France.
Sahii si cup iko Argentina, si
Kwa mbaya.
Eh, na Argentina eh.
Messi alichukua, lakini unajua sahii nani atang'ang'ana sana UI Cristiano juu anaretire,
Ah, Cristiano ni ngumu.
Ah, kuna.
Kukiwa na kina Mbappe.
alichapa tu ile moja
Watu ni wengi.
Ah, sasa hii watu wako walienda draw.
Wanajua kuchapa Kongo
na Congo. Cristiano alilemewa hapo.
Eh, imagine.
Eh, sisi yako wapi mtu wa Cristiano su mtu wa sua yuko area jichoche hapa.
Kanti imetengeneza bwa.
Mimi na Mariam tu ni watu wa Messi, tunajazika mbaya.
Mimi ni wa Messi.
Wewe pia ni wa Messi?
Ah.
Oh, kitim ndio mnakuwaga different.
Eh,
Kitim ndio mnakuwaga Man U na mi okay, sinanga team lakini this time round ni support ya Arsenal.
Mam saidie chumvi.
But kiplayer nani ni mbaya.
eh,
By the way, Messi, mliona vile aliscore hizo vitu bana. Tulikuwa tuna watch hizo clips hivi mpaka tuna yaani una enjoy ball.
eh, mm,
Bro, ule ni Ronaldinho mwingine bana, ule achana na yeye.
ile
So vitu zimekaa hapo hivyo in between by the way, hapa hivi si bonga maneno mob, ball ndio imekaa nini. Mambo ni mengi.
ni mental.
Mambo ni mengi.
Hii ni mental na ni familia ya wasanii by the way.
Mm.
Hata kama tusema zinanga sauti lakini watati
Ay, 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 ay.
Eh,
we kanchi afai kuwa hapa.
Cut. Cut.
eh,
Cut.
Ah, ah, kanchi
Tumetii.
ah.
watati finale watatupenda finale.
Tumetii, tumetii Takid Cut.
Eh, si ndio hiyo sasa. Eh, mtatii.
Sasa hiyo ndio inafunga maneno juu najua mshati ama mjati.
Eh,
Cut the beat.
imebidi